Bahati mbaya sana Watanzania hatujawahi kupata rais wa maana mwenye uwezo kuwa Tanzania itakuwaje baada ya miaka 50 au 100 ijayo, mwenye uwezo kuwaza juu ya wakulima vizuri kwamba watakuwa matajiri baada ya miaka mingapi ijayo, mwenye uwezo kuwaza juu ya wafugaji kwamba watakuwa matajiri baada ya miaka mingapi ijayo. Tuna watu wanaingia madarakani kusumbua sumbua taifa, kulibia taifa, wanaenda kupumzika. Kuna kanuni moja inaitwa the law of navigation, inasema kwamba meli inahitaji nahodha kutoka bandari moja kwenda bandari nyingine, ila meli inaweza kuwa na wazungusha usukani wa kutosha. Kwa hiyo sio kila mzungusha usukani anaweza kuitoa meli bandari moja kwenda bandari nyingine, sio. Tanzania tumekuwa na wazungusha usukani wa kutosha, hatujawahi kupata nahodha kuipeleka nchi yetu kwenye nchi ya maziwa na asali. Ukimwona kiongozi anaweza kuliongoza taifa kwa kukopakopa, kuuza rasilimali, kuwatesa watu wake, huyo ni mzungusha usukani au nahodha? Eh? Kwa sababu kuzungusha usukani kila mtu anaweza, si ndivyo? Tukimchukua mzee mmoja wa Ikungi hapa, mzee mwenye heshima kama mzee wangu huyu hapa, kwani kwa ukopa mzee wangu nchi huwezi kuendesha kweli? Si kukopa na kwa tunalipa mshahara tu. Yaani kukopa na kulipa mshahara unaendelea, nani anashindwa hapo? Si kila mtu anaweza? Eh? Si kila mtu anaweza? Kwamba nawaambia jamani, Waarabu njooni, vipi? Nawapa bandari, nipeni hela niwalipe mshahara. Inaisha mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili jamani, na Ngorongoro na Loliondo mnasemaje? Nawapa tena. Jamani, na ka airport kamoja kamejisahau sahau pale Kia, nawapa na kenyewe. Nipeni hela. Nchi hii haijawahi kupata kiongozi mwenye uwezo kuitoa tulipo kwenda kwenye maziwa na asali, mahali pa utajiri, mahali pa kuwafanya wafanya kazi wafurahie kazi yao, mahali pa kuwafanya wakulima wafaidike na kilimo chao, mahali pa kuwafanya wavuvi wafurahie kazi yao. Nchi hii imepata wazungusha usukani, kazi ambayo kila mtu anaiweza.